Wanangu, kwa jina naitwa Ngoma Nagwa, rais wa Masela. Hizi kodi natoa kwa nyi wanangu. Kishanta kinega asisogee kwenye hizi ramani. Ukizingua na kuzingua. Oya, 9 na 6 zote namba.
E bana, mambo vipi mwana 7 Media? Mimi naitwa Mikidadi Mtipoli na leo bana nimemiti na mzee wangu Nagwa. Brother ni gani?
E bwana, ni atinta ulaula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe minuno 5000 chago la buku awe salute.
Au sio?
Noma.
Bana, shwari kabisa, au sio?
Yeah, kabisa.
Ya bana, kwanza kabisa moja kati ya swali ambayo natamani kufahamu kutoka kwako.
Yeah.
Nagwa ni msanii ambaye anafanya muziki wa singeli lakini pia anaigiza. Unawezaje kumaintain hiko kitu?
Mi niseme tu ni Mungu na kipawa. Unajua Mungu ndo anakuwaga anatoaga. Kwa hiyo inapofika sehemu ya kuimba huwaga naimbaga kweli, na sehemu ya kusema kwamba hapa anaigiza huwaga naigiza kweli. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hizo power, kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi kufanya. Umeelewa? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa hiyo nguvu ya kufanya. Yeah.
Ya binafsi yako wewe una feel comfortable hasa ukifanya nini? Ukiigiza ama ukiimba? Yaani ili kabisa unajisikia kwamba yeah, I'm doing something.
Mwanangu nikiigiza na kuwaga mnyama sana.
Kabisa.
Najiona kabisa ili kweli kubwa la maadui la masela. Amen.
Okay, muonekano wako na kazi ambazo unazifanya hazijawahi kukuletea shida kwenye mtaa?
Yeah. Shida ipo, watoto si wanakimbia hapo getini hapo. Yaani hapo ukiingia tu hapo watoto lazima wakimbie. Yaani hiyo mzee ni hatari. Nakumbuka kuna siku nilikuwa na shoot pia, kuna watu kama wawili walivunja simu baada ya kuniona.
Yaani simu zao wenyewe wakavunja.
Yaani kukuona unajua wamekaa yule washikaji hiyo wamekimbia, wakajua mshikaji anakuja kutuibia. Kwa hiyo yani hiyo kwangu mimi da niseme yani waga kwa wao inakuwaga inawatesa, ila mimi naona ni sehemu tu ya maisha yangu. Si unajua ukishakuwa msanii, yeah, iko hivyo.
Ila haikukati kwamba kuna namna inakuharibia kwenye game.
Ni kati kwanza inanipa vibe. Yeah, yani inanipa vibe kinoma noma. Yeah.
Okay, so far umekuwa ni mwana fani hivi ambaye ruti za nje hazipungui mzee wangu.
Yeah.
Ya, yani ruti za nje ni nyingi sana. Ni project ambazo unazifanyaga nje na ama ni kazi za muziki? Ni maigizo unaenda kuigiza nje ama ni issue za muziki?
Mara nyingi sana huwaga nikiendaga naenda kwa harakati za mziki na kuigiza. Kama nilivyoenda ruti ya kwanza kabisa nilienda nikafanya ngoma na Ntosh Gazi. Lakini pia ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuangalia mji wa South Africa. Kwa hiyo nilivyotoka hapo nilivyorudi tena nikaenda kufanya kazi na Clamvevo. Yeah, lakini pia tulivyofanya kazi tukafanya na mziki tena. Kwa hiyo tumefanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kazi naamini ndo inanipeleka. Pasingekuwa na kazi mimi nisingekuwa naenda. Naenda kufanya nini sasa? Yeah.
Sure. Tuzungumzie pia kwenye kazi hizo hizo za Clamvevo, Sikitu.
Yeah.
Kwanza hongera, ni mwanafani ambaye umecheza vizuri sana mule kwenye Sikitu. Ni kitu gani ambacho wewe binafsi kama mwigizaji kwenye ile series ya Sikitu, sini gani pendwa kwako?
Ile kuna ile scene ambayo niko na yule dogo ameingia pale. Sio nisoma. Wakati ameingia bika huyo naye anatoka ndani na panga. Kwa hiyo ile scene kwa upande wangu ilikuwa so hot. Niseme ile scene zote kwa sababu kila scene ambayo nilikuwa niangalia mimi nimecheza hot scene. Yaani sio scene ambayo imepoa, lakini I'm so proud kwa sababu kila mtu mule anajua nilichokifanya. Yeah.
Mpangilio wa utoaji wa Sikitu umekuwa kama unaenda afu unastaki, unaenda unastaki. Ni management yenyewe wameweka hivyo vitu kwamba kuna time fulani kwamba tufanye ama ni kutokana na uzuri wa kazi ndio maana mnazichelewesha kwenye kuzitoa.
Unajua watu wengi hawaelewi, eh? Kazi zetu zina changamoto nyingi sana. Sometimes unaweza ukampanga msanii, oya njoo tuje kushoot. Lakini msanii akajikuta na mambo mengi. Umeshanielewa? Kwa hiyo kazi inakuja kwa producer, unakuta kazi pia inachelewa. Usikute pia wasanii hawana tatizo. Kazi inakuja kwenye editing pia. Kwa hiyo ile pia inamfanya hata anayesimamia ile kazi anakuwa mnyonge kutokana na situation ambazo tunakutana nazo. Kuna changamoto nyingi sana nyuma ya kamera. Lakini ukiwepo ndani ya kamera unaona da, mbona leo imechelewa kutoka? Hawa vipi? No. Kwenye kazi kuna changamoto nyingi, hususan kazi zetu sisi za sanaa tunazozifanya.
Okay, ili kuchukua muda gani kutengeneza muonekano wako?
Long time. Long time. Mpaka sasa hivi kwa sababu ni 2015.
2015 ndio official.
Ya kwanza ku maintain status yako, ujikute kabisa uko katika muonekano mzuri kama msanii. Kwa hiyo nimetumia kama miaka kadhaa ukipiga mahesabu kwa haraka haraka.
Nagwa ana tattoo ngapi mwilini?
Sasa hivi zimezidi. Naona sasa hivi ninapoelekea naenda kwenye 50.
Tattoo 50.
Yeah, 50.
Maana saizi zipo kama 48 fulani hivi.
Ziko 48. Kwa nilikuwa nimeplan hivi nimalizie tattoo yangu ya mgongoni lakini haijaisha. Kwa sasa Mchoraji wangu naye amesafiri ameenda Kenya, kwa hiyo ningejikuta kabisa ni relax kwanza, yeye atakaporudi maisha mengine yaendelee. Si unajua sisi wazee wa gaigai. Yeah.
Na kila tattoo huwa ina maana yake.
Hamna tattoo ambayo ina maana.
Okay. Miongoni mwa tattoo ambayo wewe ni tattoo yako pendwa na inamaanisha kitu kikubwa sana kwenye maisha yako ni tattoo gani?
Ya mama yangu mzazi nimeichora kwenye uso wangu. Nampenda sana bi mkubwa.
I love you my mom, naiona.
Si unajua mimi toto la mama.
Wewe ni mtoto wa mama.
Ah, usiseme hivyo.
Si ndio hivyo?
Nimefanana na mama.
Ni kwamba mtoto wa mama ni kwamba unakuwa favorite kwa mama. Yaani ni mtoto fulani hivi una.
Yes. Namkubali sana bi mkubwa. Bila mama tusingekuwepo kwenye hii dunia. Yeah.
Lakini wewe umefanana na mzee.
Mimi nimefanana wote. Baba na mama nimechanganya, yes.
Baba na mama.
Mzee nimefanana naye kichogo.
Okay.
Bi mkubwa nimefanana naye sura.
Nagwa, unajiona kwenye siasa? Na ni siku ukagombea hivi ukakamata
Najiona na nitakuwa rais nahisi kwenye miaka ya mbele mimi nitaongoza jalamba la ndugu zangu wote vijana wenzangu.
rais kabisa wa serikali ama rais wa wauni.
Ni president yani rais.
Miaka mingapi tutarajie?
Tukitoa tutoe tu hapo miaka hii mitano mama anaendelea nayo, miaka mitano mama anaendelea nayo, miaka mitano mingine ya kwangu.
Tucheze kama kwenye 2035 2040 hivi.
Yeah, kabisa.
Kabisa. Ni kitu gani ambacho unakiona kwamba nikiingia kwenye urais naweza nikakitumikia, yani nikakifanya ipasavyo kabisa?
Cha kwanza nitafanya ajira kwa vijana. Unajua vijana wengi sana, unajua ajira nao, unajua watu wengi wako mtaani sasa hivi. Kwa hiyo ajira mimi nitakachofanya kwanza kupambania ajira kwa sababu unajua si mimi nimeishi maisha haya. Kwa hiyo nikimwangalia mwanangu hapa 7 naona huyu maisha yake huyu chakalamu. Si unajua zile ya. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi ni kuweka mazingira sawa kwa vijana ya, na elimu pia. Unajua sasa vijana wengi unajua japokuwa tunaishi lakini elimu hatuna. Ni elimu ya tunayo elimu ya mtaa, elimu ya mtaa ndio kila kitu. Si ushanielewa? Tunataka elimu ya darasani. Na hicho ndio kinachotufelisha sisi watu wengi hatuna elimu ya darasani. Yeah.
Tukizungumzia kwenye upande wa sanaa, tukiangalia hasa kwenye movement za wasanii, kwenye record label nyingi wasanii wanaachiwa nini, wengine wanalipishwa pesa. Binafsi yako Nagwa, Mkojani ana nafasi gani katika sanaa yako?
Mkojani ni mjomba wangu ambaye amenitoa kwenye industry, nilikuwa sijulikani. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu pia, kwa hata kwenye mafanikio yangu na yeye yupo nyuma yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenisupport mpaka hapa nilipofikia. Namshukuru sana. Yeah. Yes.
Na comparison ambazo watu wanazitengeneza kwamba wanamkompea Nagwa na Baga, binafsi huwa unazipokeaga vipi?
Hakuna
Kwamba kwenye game ya Bongo Movie kuna zile acting za Kinyamwezi za uuni zile. Bana Nagwa na Baga ni washikaji ambao wanafanya vizuri sana. Kukompewa na Baga, kuna namna inakukata.
kesi. No, unajua wanasema kwenye mpira huwezi kucheza peke yako. Lazima ukutane na mwenza wako ili uweze kuchukua kombe. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwangu ni vitu vya kawaida sana. Alafu mimi kwenye maisha yangu napenda sana ushindani. Kwa sababu usipokuwa na ushindani utarelax, utajichukulia kwamba wewe ndo umemaliza, lakini unapokuwa na ushindani akili muda wote ina rotate kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo sio ni kitu cha ajabu yeye pia kushindanishwa naye, naona ni msanii mwenzangu pia. Kwa hiyo mashabiki ndo watajua nani anafanya real na nani anaigiza. Unajua kwenye maisha yetu lazima uchekeche kati ya pumba na mchele. Kwa hiyo utajua kwamba huu ni mchele, hizi ni pumba. Yeah.
Okay, mziki wa Singeli, wasanii wa Singeli wameupambania sana mziki huu. Mpaka sasa hivi tunaona ni mziki ambao hata waheshimiwa bungeni wanaweza kukaa wakaujadili. So far binafsi yako kama msanii, unauonaje mziki wa Singeli? Pofika.
Mimi naona kabisa unaenda international. Kwa sababu hata ukiangalia feedback wazungu wengi sana wanaocheza mbele. Ni mziki wa Singeli, watu wenyewe wanatoka hapa Tanzania wanaenda nchi za nje kwenda kufanya mziki wa Singeli. Kwa hiyo ukija kuangalia mziki wa Singeli ni mziki ambao kwanza una vibe, sio mziki ambao utalala, kila mtu utamuamsha. Like kama mapiano unavyoona watu jinsi walivyokuwa na bang, ndio mziki wa Singeli unaenda kuwa international. Kwa hiyo ukiangalia wenzetu wa South Africa wamejitengenezea kwenye mapiano. Na sisi ukija Bongo yetu, culture yetu sisi ni Singeli. Kwa hiyo lazima Singeli iende duniani.
Ndio viral.
Yeah, kwa hiyo Singeli msimu, yani usiongee kitu chochote. Mimi mwenyewe hapa ndani umenikuta na rekodi mgoma wa Singeli.
Dude lako.
Unaambiwa mwana kulilonda mwana kulipata. Unalitafuta utalipata.
Mwana kulitafuta mwana.
Mwana kulilonda mwana kulipata, unalitafuta utalipata.
Bana, hizi kauli zako waga unatoaga wapi?
Bwana mimi bwana zinatokaga tu.
Huwa unafikiria au kuna namna huwa unaziandikaga? Kwa sababu kuna time nini nikizipitiaga naonaga ni kauli sometimes hata watoto mtaani wanakuwa wanazimeza, lakini ni kauli ambazo hazina matusi, yani ziko sawa. Huwa unachukuaga time kuna kuziandika ili kuweza kuzipresent.
Kuandika au si masuala darasani hayo.
Yani kwamba umeshawahi kuandika kabisa kwamba leo nataka niandike msemo huu.
Msemo huu leo nipite nao.
Yeah.
No, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni power ambayo yeye mwenyewe alishanipa. Yaani mimi hata tukiwa tunaongea hivi, tukiwa kusema hapo action, tunabadilisha na mfumo na maongezi yanakuwa mengine tofauti na haya. Kwa hiyo kile ni kipawa. Na kwenye kipawa ukae uamini kwamba unaweza ukawa wewe unaweza kweli kuigiza, lakini pia hauna spirit ya kushawishi watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nguvu alituzigea zinashawishi watu. Ndio maana unaona kila ninachokifanya kinakuwa better.
Okay, speaking about wauni mtaani. Nagwa amekuwa ni icon ambapo watu wengi sana wanakuwa inspired na wewe kuona vile ambavyo unafanya, lakini wauni wengi huwa wanatumika vibaya au wanazungumziwa vibaya. Kama msanii ambaye unavaa pia viatu vyao, una lipi la kuambia wauni ambao wanatumia labda nafasi zao ama hali yao ambavyo wako nayo, labda starehe zao vibaya kwa wananchi?
Mimi niseme sisi tunaishi kwenye maisha ya uigizaji, lakini pia kwenye uigizaji wetu tunatoa elimu kwa watu ambao ishi nao, na ndio maana hata kwenye sinema zetu utakuta sinema inaenda mwishoni na mafundisho ndani yake. So mimi niwaambie tu watu ambao tumeuchukua usela, tumefanya kwenye maisha, tunawaibia watu, tunakaba maisha kweli yako hivyo, kwa sababu sisi tunahitaji kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwenye maisha yetu kama utakuwa ukiendekeza usela huwezi kutoboa, yani huwezi kwenda mbele, kwa sababu kila mtu atakayekuangalia atakuona wewe ni msela, huyu muuni, akiona akiacha simu yake, huyu mwana ataniibia dakika mbili hapa. Kwa hiyo ile inakuwa sio sifa nzuri. Mimi niseme tu kwa vijana wenzangu, ni bora tukapambana, tukajiingiza kwenye mishemishe. Kama kuna harakati za kupiga bodaboda, maisha sasa hivi yashabadilika. Unachukua zako pikipiki yako, na pikipiki ziko hadi za mikopo, unaingia zako unachukua chumako, una habari. Sijui umekaa zako mtaani, kuna vigoli vya nguo kibao, unaweza ukaingia zako mjini Karume pale, unaenda kuokota okota, ukivitundika tu lodi raia mveme. Kwa hiyo watu ambao wanachukulia kwamba maisha yale ya usela waje kuingiza hadi kwenye maisha ya kweli, sio kweli, kwa sababu sisi tuna familia, tunategemewa, kuna watu pia wanatuangalia, usushanisoma. Kuna wazazi pia wanatamani kuona watoto wetu wako katika linki fulani. Kwa hiyo ukiuchukua ule uhalisia wako ukasema mimi uhalisia wangu nitapita. Umeona kama sasa hivi ningesema nilete kweli usela ule usela nunda, kamera isingekuwepo ningeiba.
Yeah. Ungesema nayo
Sasa ningeiba ningepita nayo, lakini Baba Levo hanisumbui.
ya Baba Levo.
No.
Noma. Lakini pia tuzungumzie muonekano. Wauni wengi huwa wanajitengeneza muonekano fulani hivi, na wengi wanasema target yao wanafuga rasta nini, target ni kwamba wapate mzungu.
Yeah.
Ni kweli muonekano wako ushawahi kuokota bibi wa kizungu?
Sasa kuna hujasikia mimi niko na demu wa kizungu?
Kabisa.
Mimi nimekaa naye, mbona mtoto mzuri baridi, atintai unasema unabwata hapa raia kibao.
Inakuwaga ni kwamba wao wenyewe wanakubali kwamba kuwa muonekano huo hapo, au ni vitu gani ambavyo watoto wa kizungu huwa wanadata sana?
Afu nikwambie kitu kimoja. Kama pia huwezi kutongoza mzungu hawezi tu kuja.
Kama huwezi kutongoza mzungu,
Yani sio wetu tumesimama tu barabarani pale wazungu wana sasa nini tuna vilasta ndo mzungu aje, hey, I love you so much.
una virasta nini?
Kuda dadeki. Utampata mzungu wa Chunya huko. Lakini kwenye maisha ya upambanaji lazima mwenyewe ujitoe kwamba mchumba ule pale mkali baridi najitosa dubwi, umeingia hi hi, umeanza kupiga makontrakt hivyo.
Noma ya.
Yeah, kwa hiyo muonekano unaweza kukusaidia kwa sababu kuna mwanangu mimi yule pale yule unamuona kwa mbali yule kule. Yule pale ana mzungu ule, lakini hana hata muonekano, ana rasta na nini, si unamuona kapoa.
Shombe shombe fulani.
Kwa ni mapenzi tu, ukijua kutongoza umemaliza kama chizi.
Noma sana. Tutarajie kuona Nagwa akifanya movie zake na kauli zake, misemo yake kwa lugha ya Kiingereza.
Yeah. Yaani hiyo mzee kwa sababu lazima tupeleke international. Huwezi kuwa unaigiza kila siku, oya mwanangu nitakuletea noma kinoma noma. Tunabidi tuende tusogee kama wenzetu. Do you hear me? I shoot you. Look at my face. Unaona zile? Ukiangalia unaona yes, au mwamba usio mtu wa kawaida. Kwa hiyo inabidi tutoke hapa tuende kule, na kule hatuwezi kufika bila kuongea lugha. Na soko limetanuka kuwa na lugha. Hata ukiangalia kuna series yetu mpya tumeitoa inaitwa Cyborg. Kwenye hiyo Cyborg sinema sini inavyoanza tu tunaanza kuongea Kiingereza. Sinema tu inavyoanza, intro yake ni Kiingereza kitupu. Kwa hata kama mtu ambaye alikuwa anaangalia kwa Kiswahili atakuja kunielewa kwa Kiingereza. Si umeelewa? Yeah, kwa we need to grow up, tusikae pale pale.
Na tutarajie pia movie ambayo itaenda international kutoka kwa Nagwa.
Iangalie Saibogi kwanza.
Ishaachiwa?
Tumeiachia leo episode ya kwanza. Yaani baraka ukitoka hapa tunaenda episode ya kwanza ya Saibogi.
Ndo leo nikitoka hapa naenda.
Kwa hiyo ni sinema ambayo ukiangalia unasema yes, huyu jamaa ana vigezo vyote vya kufika international.
Okay, kwenye masuala ya movie na series, Nagwa ni movie zake chache sana ukaziona zinarushwa kwenye mainstream. Yani kwenye mainstream, kwenye TV. Nyingi sana zinakuwa za digital. YouTube na vitu kama hivyo. Binafsi yako unaona upande gani ambapo unakuwa favorite zaidi kwako, kwamba mainstream ama ukitupia YouTube ndo kidogo inakuwa na maokoto mazuri?
It depend kwa sababu pia unaweza ukaweka YouTube na ukapata hela, mainstream pia na ukapata hela, lakini unachokiangalia wewe ni income kwa muda ule ambapo unafanya kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikiweka YouTube inanilipa kwa sababu ndo kazi nyingi ziko huko na wasanii wote wamehamia huko. Wote ambao unaona wako kwenye mainstream wote wanafanya kazi YouTube. Kwa hiyo soko zima la sanaa la uigizaji limehamia YouTube. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana na riziki inapatikana.
Kipindi tunazungumza hapa ulizungumzia issue ya familia. Ukasema kwamba sisi tuna familia nini, si ndio? Wauni wengi ni watu ambao wana familia. Binafsi yako issue ya mahusiano huwa inakutesaga sana, hasa issue ya kuwa na familia kutokana na muonekano wako, labda ukienda ukweni nini ukakataliwa
Sasa ukweni wenyewe si ndio wanafagilia, wanaona yes mwanetu brand imeingia.
kabisa?
Sasa ukweni kuna shida gani? Tatu hizi si ni kazi, wenyewe wanajua ugali umekuja. Kwa hiyo wao wanapenda na unajua unavyojiweka ndio utakavyopokelewa. Soma ni soma. Huwezi kwenda ukweni umekula zako mpensi mjunga, umekula mkatakei, unaingia zako ukweni unapigwa. Soma nielewa, lakini unakavoenda labda umekula shati lako mzee wangu umechomekea. Tattoo sio issue sana kwa sababu tattoo sio uni, sio ni. Utakachokiangalia kwako ni je, ndio yule ambaye tunamuona kwenye sinema au kaja kivingine. Kwa hiyo tuna mionekano miwili. Tunapoenda ukweni lazima tuwe wapole. Huwezi kwenda ukweni ukawa umenyosha kwamba wewe ndo kila kitu, umeenda pale msela sana misigara, sio kweli.
Na vitu ambavyo unavifanyaga, amini kazi zako, mashabiki zako wengi ambao huwa unawaona, kwa sababu namba hazidanganye, si ndio? Mashabiki zako wengi ni watu wa aina gani? Wanawake, vijana, wanaume,
Mimi niseme vijana ambao vijana nazungumzia
Gen Z?
yani wanawake kwa wanaume kwenye ujana hapo, lakini pia watoto kwenye wamama kule nisiweke sana, lakini watoto ndo wanafanya mpaka wamama wanatupenda sana. Kwa watoto ni wengi na vijana pia ni wengi kwa sababu tuko katika lika letu. Yes, kwa kwenye hili lika ndo tunacheza nao. Yeah.
Identity gani ambayo mtu akiiona tu ajue hapo Nagwa yupo? Kosekana na sehemu fulani Nagwa hawezi kufagilia kwenda.
Swali gumu sana hiyo. Ni swali gumu sana. Sijui ni kujibu vipi. Unajua mimi sipendi sana kwenda kujua kujimix na kuna watu ambao siwezi kukaa nao. Yani kuna sehemu zangu tu ukiniona nimetulia tu utajua hapa kweli Nagwa yupo, kwa sababu nani watu tunaokaa nao mimi wote wala wanakuwa wamepoa. Nisoma. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kujimix sana, sio mtu wa kwenda sana maklabu. Ni mtu ambaye nimepoa tu, niko busy na kazi zangu, niko hivyo mzee wa kazi. Yeah.
Na maisha yetu always ni na uswazi na ushuani.
Yeah.
Nagwa ni mtu ambaye anapendwa sana na watu wa Uswahili.
Waswahili.
Ulishawahi kufikiria kutengeneza movie ambayo itagusa pia hata ushuani? Yani movie fulani hivi Nagwa akacheza kama boss, akacheza sio Mnyamwezi, yani akacheza mtu fulani hivi boya.
Yeah.
Inawezekana?
Inawezekana. Muonekano unabadilika kwa sababu unajua sasa hivi hatuko katika sanaa zamani. Sanaa zamani ilikuwa inakufunga, huwezi kufanya kitu chochote. Sasa hivi kuna ma makeup manini, unaweza ukachange na muonekano usinikute unagwa. Sasa hivi unaona mrefu, kuna sehemu nikivaa nikacheza nikaonekana mimi ni mfupi. Hivyo ni vitu ambavyo vinawezekana.
No, ni karakta gani ngumu sana kwako kuicheza?
Mimi sina character.
Na hata kama ukipewa hiyo karakta huwezi kuicheza hata kama iweje.
Labda tu kuvaa nguo za kike.
Karakta kuvaa nguo za kike ndio hiyo hapana.
Hiyo inategemea hiyo nguo ya kike naivaaje hiyo. Yaani ukija na karakta yako lazima ujue kabisa nguo ya kike sawa Nagwa, labda nimetoka kuiba alafu sasa masela wamenikimbiza ndo nimefika sehemu nimekula mguu wa kike hapo nimejifunika hapo sawa. Lakini sio kwamba sinema na mimi sasa nimeanza choli choli, zalau.
Ulishawahi kukataa kucheza kwenye movie kwa sababu ya story yake mbaya ama ukajiona sio mtu ambaye utafiti kwenye ile movie?
Nishai kukataa. Yeah, pia naogopaga sana kushuti shuti. Unajua kwenye kushuti shuti huku kuna kutuharibia formula kama sisi wasanii.
Utashangaa kuna mwanao tu anakuambia mwanangu nakukubali, njoo tushuti hapa na simu. Wewe mwanangu njoo, ana destiny ya kushutia. Sasa ukiangalia wewe Nagwa unaenda kushutia destiny, ukumbuke kuna title tayari tushaitengeneza huko ya Nagwa, tushakutengeneza Nagwa mwingine, wewe unaenda kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo waga na kataaga ni zinapokuja na saa hapana. Yaani kama utakuja basi uje umekamilika, kama una kamera kali, story kali, yes, hapo tunaweza tukafanya kazi. Yeah.
Kazi, okay. Na tumalize kabisa, kitu gani ambacho unatamani kuambia mashabiki zako na watu wote ambao wanakufuatilia?
Kitu ambacho naambia mashabiki zangu nawapenda sana, lakini pia waendelee kunisupport kwa sababu ukumbuke mimi bila wao sio Nagwa tena. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu mashabiki zangu kila wanachokiona kwa Nagwa basi nahitaji support ili maisha yaweze kwenda. Ugali wangu pia unatoka kwenu. Kwa hiyo nawapenda na wakubali, na Saibogi tukaiangalie.
Tupigie zile za kwetu zile za Kinyamwezi.
Zipi hizo?
Za kuaga, yani kunaaga kiuni, salamu fulani tunaaga kutoka kwamba wauni ndo tunaagana. Tunaagana kiuni.
Sawa. Wanangu, kwa jina naitwa Ngoma Nagwa, rais wa Masela. Hizi kodi natoa kwa nyinyi wanangu. Kishanta kinega asisogee kwenye hizi ramani. Ukizingua na kuzingua. Oya, 9 na 6 zote namba. Mshiba wa shoga au na matanga. Ai, gulu mandota. Nitakugambira.
Yes bana, huyo hapa ni Nagwa, tumetia naye story. Nadhani urefu wa video hii utapatikana YouTube. Mimi naitwa Mikidadi na nyuma ya kamera alisimama Yasini J. See you next time.